Bana, mambo vipi mtazamaji wa Data Sports? Karibu dimbani, niko naye hapa Godlisten Muro. Tunakwenda kuzungumza baada ya kutazama dakika 90 za Pamba Jiji na Yanga. Wageni wa mchezo Young Africans wakaibuka na ushindi wa mwana ukome mabao 3-0. Pamba Jiji kwenye dimba lao la nyumbani CCM Kirumba Mwanza Chali. Mambo ni mazito kweli kweli. Godlisten Muro, kwanza uko vizuri?
Bwana Sisco, niko sawa.
Ndio.
Niko sawa sana. Ijumaa karimu, Ijumaa biriani, Ijumaa makbul.
Ndio.
Kuna ache tuanze kualikwa kwenye tende, ule uji wa saa moja moja, miogo miogo na futari la nazi.
Yes. Yes. Ndio.
Siku chache.
Bwana, kama uko vizuri ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu nilishindwa kuendelea kwa sababu nilikuwa sijui afya yako.
Kabisa. Kabisa.
Unaweza ukazungumza na mwenzio kumbe ana changamoto hapa.
Kabisa.
Sasa kama uko vizuri pia wacha ni wajuze wana Data Sports taarifa njema kutoka Tan Nice. Hii ni kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza pool table nzuri bora bomba na za kisasa. Wanapatikana maeneo ya Mabibo Hostel. Fika kiwandani pale ili uweze kujipatia bidhaa bora. Kama unatokea Buguruni, yani umepanda gari unatokea Temeke, Tabata, Buguruni huko, utashuka stendi pale Mabibo Hostel, nyuma ya kituo ndipo yalipo makao makuu ya Tan Nice. Fika hapo ili uweze kujipatia bidhaa bora mno. Lakini tunashauri pia piga simu ambayo inapita hapo kwenye tangazo ili uweze kupokelewa ili usalama wa bidhaa yako uwe bora zaidi. Godlisten Muro. Bwana, mimi nataka nifahamu.
Wewe kwanza uko sawa?
Mimi namshukuru Mungu.
Kwa sababu siku hizi matatizo ya afya ya akili watu wengi kati ya watu 10 unawaambia 8 wanakuwa nayo.
Yes.
Kwa hiyo sisi kwanza kwa anaporomoka, afu kuna neno likamtoka hapa, hali ya hewa ya nchi nzima ikachafuka.
Muro, mimi nakosa cha kujibu, lakini tutazame Young Africans ambao wamepata ushindi wa mabao 3-0.
Naam. Kabisa.
Ni Young Africans ya aina gani? Kwa sababu mabadiliko makubwa mno ya kikosi, watu wakawa wanajiuliza inakuwaje Yanga mechi ya ugenini kama hii, uwanja ambao hawajauzoea, wanafanya mabadiliko makubwa kiasi hichi, alafu wanapata matokeo.
Yeah.
Nini hasa ambacho Yanga wanatuonyesha kwenye upana labda na ubora wa kikosi chao?
Yes, Cisco, nafikiri wakati Miloud anaanza mechi za mwanzo, mimi nilikuwa miongoni mwa watu aidha ni wachache kama sio wengi ambao nilikuwa naamini katika structure ile ya kiuchezaji na spirit ya team bado ilikuwa inategemea kitu ambacho alikiacha Ramovic.
Yes. Okay. Yeah. Ndio.
Lakini kwa sasa hivi Miloud tayari ameshafikisha michezo mingapi? Nafikiri 5 kashafikisha kama sio 6.
Yes.
Ni rahisi kuanza kuona elementi za Miloud, si ndio?
Okay. Yes.
Lakini unajua moja kati ya vitu vigumu sana Cisco kwenye hizi teams zinazofanya vizuri, hasa hasa hawa title contenders, timu ambazo mara nyingi zinapambania ubingwa aidha kuutetea ama kuuwania.
Ndio. Yeah.
Unajua kama unataka kuingia chini kupata zile details ndogo ndogo, kwa maana ya vitaarifa vidogo vidogo, kujua huyu mwalimu amekuwa bora wapi, uimara wake uko wapi sana, udhaifu wake uko wapi sana, machaguzi yake ya kikosi yanafananaje, mentality ya team, kwa maana ile fikra na akili nzima ya kila player ndani ya kikosi ikoje.
Ndio. Yeah. Yes. Ndio.
Nafikiri waga ni baada ya mechi kadhaa, aidha 6, 7, 10, wengine wanapimwa kwenye mechi 15, lakini 5, 10 zinakuwa ni kipimo sahihi.
Yes.
Sasa kitu kigumu kujua mwalimu huyu anaweza kuwa ana structure ipi ama ana falsafa ipi ya kiuchezaji, mara nyingi ni ukiwa unaziangalia hizi timu kubwa.
Yes.
Sababu Cisco nikikuuliza, twende tu taratibu.
Ndio.
Ukimwangalia Gamondi, Yanga ilikuwa inatengeneza mashambulizi, sio?
Yeah.
Na inacheza kwa intensity.
Ndio.
Ramovic timu inatengeneza kwa mashambulizi na inacheza kwa intensity.
Hivyo hivyo. Yes.
Sehemu pekee tu Ramovic alikuwa anaanza kuhukumiwa ni kwenye michuano ya CAF, lakini aliimaliza kwa gia nzuri, sio?
Yes. Ndio.
Lakini kwa Miloud ni the same pia, timu inatengeneza mashambulizi. Kwa hiyo kwa maana ya Yanga kama group la players wenye quality, hata Cisco ukimaliza kozi ya UEFA Pro License ya ukocha ukakaa pale, sasa mbona staili ya utengenezaji wa mashambulizi ni ile ile?
Ndio.
Nini kinabadilika? Itabidi uingie deep sana kuangalia, kwa sababu Yanga Ramovic ilikuwa inafunga mabao mengi, Yanga ya Miloud imefunga mabao mengi.
Ndio. Yes.
Juzi wamemfunga Mashujaa 5, leo anamfunga Pamba ngapi?
Ndio. 3.
Mabao 3. Ya Gamondi msimu uliopita kuna watu walioga 5-5 nyingi, 5 za kutosha.
Gamondi ilikuwa watu wanaoga hivyo hivyo 5. Yes.
Unafikiri mabao mengi yamefungwa kwa sababu ya kipindi cha Ramovic au Miloud?
Hapana. Hapana.
Tutakurudisha tu kwa Gamondi hapo juzi. Watu wameoga 5-5 za kutosha, si ndio?
Yes.
4 hizi, 3 sijui mechi imeisha. Zote zilikuwa zinazipata. Kwa maana ya ukubwa wa timu na quality ya players, bado kocha yoyote ambaye atakuwa tu na experience ya ufundishaji na uwezo wa kutengeneza falsafa bora ya kiuchezaji, utapata mabao ya kutosha.
Yeah. Yes.
Yaani sikutaka kuanza kumwangalia Miloud ni kocha wa aina gani, kwa sababu timu anayoifundisha hata kama atakuja kocha mwingine kesho itatengeneza nafasi. Una Azizi, una Maxi, una Pacome, una Chama, una Duke, una Mudathiri.
Una Pacome, una Chama, una Dube, una Mzize.
Brother, hiyo timu inashindwaje kutengeneza nafasi? Au kina Boka, kina Israel Mwenda?
Yes.
Lakini issue itakuja kwenye vitaarifa vidogo vidogo. Labda ukiachana na ile ya mwanzo tulitazama research kuhusu Miloud, hakutaka strikers wake kuwa na pressure kubwa, kuwa na majukumu ya 100% tu kufunga.
Yeah. Ndio. Yes.
Wanatengeneza sana nafasi pia kwa wachezaji wengine.
Ndio.
Labda chini ya Miloud kuna kitu utaanza kukiona kwenye namna ambavyo anataka kukiadaptisha kikosi chote ndani ya kiwanja kifanye kazi as a team, kwa maana ya mabadiliko baadhi ya wachezaji.
Yes. Okay.
Leo hujamuona Jobu, sio?
Yes. Ndio.
Ndani ya kiwanja. Kaanza Mwamnyeto na kamaliza mechi.
Yes.
Duke Abuya na Aucho ni partnership fulani ambayo inaanza kutengenezwa tena baada ya kuwa Aucho anacheza sana na Mudathiri.
Na Mudathir, yes.
Mimi namuona sana Duke sasa hivi mwalimu kama anamprefer sana kumtumia, si ndio?
Ndio. Yes.
Kuna wachezaji ambao wameendelea capitalize namba ikiwemo kina Israel, sio?
Yeah.
Wakati Kibwana tukishuhudia chini Movic alikuwa ni kama amefufuka. Unamuona Israel chini ya Miloud anacheza vya kutosha, si ndio?
Okay. Yes.
Lakini eneo la juu bado ndo tunasema theme ya utengenezaji nafasi, dhamira yao iko wapi? Je, timu inatengeneza nafasi kupitia pembeni? Kweli mabao yanafungwa.
Ndio.
Bao lilofungwa na Azizi leo ni Kangalombo kapiga pasi kutokea upande wa kulia ikapitiliza kwa Maxi upande wa kushoto, Maxi karudisha cross, Azizi kafunga, sio? Kuna bao mawili yametengenezwa nje ya box. Boka amefunga bao, Azizi amekuja kustrike mpira ukiwa kwenye open play nje ya box, si ndio?
Ndio. Yes.
Kwa hiyo je, hayo ni mabao ambayo yalikuwa hayafungwi kwenye kipindi cha makocha wengine? Yamefungwa, si ndio?
Ndio. Yes.
Kwa hiyo utaona kuelekea kwenye mchezo huu labda kitu tu pekee ambacho nakiona mimi kinaweza kuwa kimeanza kuimprove kwa Yanga. Ramovic wakati anakuja alizungumza kitu gani mechi ya kwanza anacheza na Al Hilal kwa Mkapa alivyofungwa 2-1?
Ndio. Alisema fitness.
Nipe tano. Una kumbukumbu kubwa sana, uko vizuri.
Ndio.
Aligusa eneo la physical fitness kwamba players wangu utimamu wa kimwili wako chini.
Yes. Ndio.
Wakati msimu uliopita kwa Gamondi Yanga ilikuwa inasifika kama timu namba 1 kwenye fitness ndani ya kiwanja.
Swadakta.
Ukicheza nao dakika ya 80 ikifika, wao ndo kama wanaianza mechi.
Ndio.
Lakini this time unamuona kwa Miloud inaweza kuwa atakuwa ameweka sana na department yake ya physical fitness.
Yeah.
Unaona players wanagongana, wanafika kwenye matukio.
Sawa.
Leo walikuwa wanacheza mechi ngumu sana kwa maana eneo la fitness.
Ndio.
Honestly speaking, mimi nimeona mechi ya kiushindani sana.
Yes.
Pamba amefungwa, lakini mechi ilikuwa dume kweli kweli.
Ndio.
Umeona bato aliyokuwa nao Mwamnyeto na Baka dhidi ya striker Matthew Tegisi Momanyi, Mkenya yule.
Ndio.
Umeona bato iliyokuwepo kwenye maeneo ya pembeni kati ya Israel Mwenda, sio?
Yes.
Katika upande wake wa kulia, sawa, aliyekuwa na Kaseke.
Yeah, alianza na Mwaisa. Yes.
Umeona ile bato ilivyokuwa ni vyuma vinagongana, sio? Vyuma vya reli vinakutana.
Ndio. Yeah.
Umeona upande wa Boka ambaye ndio kwamba upande wake at least alikuwa free kufanya nini? Mashambulizi, kwa sababu Zabona Mayombe aliyekuwa anacheza winga kulia ya Pamba hakuwa anatoa upinzani.
Mashambulizi.
Lakini hapa ndani ndipo kulikuwa kuna bato. Sijajua kama aliumia, lakini imagine Aucho first half inaisha, second half inaanza, yeye mwenyewe amekwenda kuomba, bwana, kwa hili tafadhali energy mpya iingie. Kana pale na kijana kutoka Ghana Samuel Antwi, Kakutana na kijana kutoka Burundi Shasiri Nahimana, kakutana na kijana kutoka Guinea, mtu mmoja wa kuita Abdullahi Yonta Kamara, ambao ndo walikuwa ndo wanacheza kwenye eneo hilo kwa muda mrefu, japokuwa Yonta alikuwa anacheza nyuma ya Tegis kama second striker.
Yeah, Samuel Yant. Ndio. Okay.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwa maana yale matumizi ya nguvu yaliyokuwa leo pale, nishati iliyokuwa inamwagika pale, kasi, intensity ya mchezo, kama ungekuwa umpeleka kikosi chako soft soft, ulikuwa unaondoka kapa.
Ndio. Sawa. Yes. Okay.
Na tangu Minziro ameichukua Pamba, Minziro anatambulika ni miongoni mwa makocha bora sana yanapokuja eneo la fiziki.
Eneo la fiziki, yes.
Kwa ili uishinde mechi dhidi ya timu ambayo inacheza fiziki, unakumbuka ile Prison iliyokuwa inatamkwa nyakati zile, sio hii ya sasa hivi ambayo inacheza mpira.
Ndio. Sawa.
Kuna wakati ukiacha Prisons, kuna timu moja naye ilikuwa iko tough sana, JKT ya Minziro mwenyewe ya nyuma nyuma ya kina George Minja ile, walikuwa tafu sana.
Ndio. Yes.
Kwa ili ushinde mechi yao, sio tu kwamba una wachezaji wana uwezo wa kiufundi. Je, wachezaji wako wanaweza kujitoa kwenye 50 50 kwa 50 kwenye vyuma vikigongana, kitu ambacho kwa Miloud unaweza ukaanza kukiona players at least wanajitolea 100%, wanafika kwenye matukio.
Yeah. Okay. Yeah.
Uangalie Duke Abuya, moment ambazo walikuwa wanafika kugombea 50 kwa 50.
Ndio.
Huyu Mudathir Yahaya, kuna wakati unamuona Mzize inabidi aje kushuka kucheza kama kiungo kuweza kuongeza nishati kwenye lile eneo, lakini ndio unakuja kuangalia machaguo ya wachezaji ya leo yalikuwa yanaendana na nature ya timu ya Pamba ilivyo.
Yeah. Ndio.
Unajua sasa Pamba wanatumia nishati 50 kwa 50, wanafika, wanagonga kweli kweli, wanakimbia kwenye maeneo.
Yeah.
Ndio maana alianza Maxi leo, Mzize, Mudathiri, Duke Abuya, wote wako mbele ya Aucho.
Sawa. Okay.
Ukiwatazama wote ni wachezaji ambao wako tayari kwenye mapambano ya 50 kwa 50, 100 kwa 100, whatever, wanakupa ile 100%.
Aina yoyote ile. Okay. Sawa.
Kwa kama unaanza na wachezaji ambao itatokea wawili ama watatu kati yao wanakuwa ni wachezaji fulani luxury, kwa maana si wachezaji wanaojiinvolve sana kwenye kufika kwenye miili, akiwemo Chama, si ndio?
Ndio. Yes.
Maanake hiyo mechi unaitegemea kuna maeneo yatakuwa yanavuja. Kwa hiyo eneo pekee ambalo limeshinda mechi ya leo Cisco, tukifanya sasa tathmini ya ujumla, summary, ni eneo la players kuweza kujitoa kwenye matukio ya 50 kwa 50. Nani ambao alikuwa anaweza kukimbizana na ile intensity, ndio tulikuwa tunasema anakwenda kuishinda mechi.
Yes.
Kwa sababu Cisco, juzi nilizungumza hapa, intensity kwenye football ni nguvu jumlisha kasi.
Jumlisha kasi.
Leo intensity imeonekana. Unajua kwa nini? Yanga kacheza kwenye standard yao na Pamba kapambana kwenye standard yake kumsogelea Yanga kwenye ile standard. Kwa maana hiyo ukiona standard zina meet, yani viwango vyenu vya ubora ndani ya kiwanja, nje ya kujalisha ubora wa mchezaji mmoja mmoja, ubora wa kitimu vinapishana kidogo kwenye eneo la kuchezea, hapo intensity utaipata.
Ndio. Yes. Okay.
Lakini ingekuwa Pamba amecheza dormant kwa upole sana, afu Yanga akacheza kwenye eneo lao, huwezi ukaipata intensity. Utaipata intensity kwenye timu moja, of which sio intensity ya game.
Ndio.
Kupata intensity game, tunaongelea timu zote mbili kufika kwenye level fulani.
Okay.
Leo nimeiona hiyo.
Ndio.
Yaani players watatoka pale, Pamba amefungwa 3-0, lakini anakwenda anasema like okay, tumeruhusu 3-0, lakini we didn't lose like boys. We lost like men.
Okay.
Hatukupoteza kama wavulana, tumepoteza kama wanaume.
Kama wavulana tumepoteza kama wanaume.
Sivyo?
Ndio.
So by the way, hata Young Africans wanaweza wakawa safarini wanarudi kuja na mnyama Jumamosi ijayo, lakini katika sense like hichi tulichokivuna ni faida kuelekea kwenye mechi ya dabi.
Yeah. Yeah. Yes.
Why? Tumekutana na kiwango halisi cha mchezo mgumu dhidi ya timu ambayo inaweza isiwe inatarajiwa ingetupa upinzani huo.
Ndio.
Lakini what a game, performance bora ya kwa Yona Amos golikipa wa Pamba kudeny zile opportunities.
Ndio.
Pamba angeweza akacapitalize kupata hata mabao mawili leo.
Ndio.
Mmoja wapo nakumbuka ni mshambuliaji Matthew Tegis Momanyi kupata one against one na Mwamnyeto.
Yes.
Uzuri Mwamnyeto akawa amefanya ile principle ya kudefend kati ya zile saba, kuna moja inaitwa delaying.
Ndio.
Unakuwa kama unachelewa kumfuata mwenye mpira, lengo ni kumpunguzia mahesabu yake na nafasi, si ndio?
Lengo ni kupunguzia nafasi na mahesabu. Yeah.
Lakini kuna moja naye pia Matthew Tegis alipunguza ndani ya box, tena alimpunguza Boka kwenye msitu wa watu, lakini of course Yanga waliwahi wakaclear ule mpira.
Ndio. Yeah.
Kwa nje ya hapo utakuja kuzungumza X factor ilikuwa nini?
Kwa maana ya sababu ya ziada ya kipekee. Binafsi nilichokuja kukiona ni sabu Aucho anavotoka, Azizi anaingia, Mudathiri badala ya kucheza juu ya Aucho na Duke Abuya, Mudathiri rudi ucheze na Duke Abuya, Azizi simama hapo juu.
Azizi anaingia.
Na Azizi hakutaka kucheza kwenye eneo namba 10. Akawa anakimbia pale ndani kuspot nafasi. Unajua maana yake ni nini?
Ndio.
Sisi ukiwa bench, wakati tunacheza sisi football, hata kwenye hii level tu ya madaraja ya kwanza sio ya pili, tulikuwa tunaambiwa umekaa bench, sio kwamba huna kiwango, sio kwamba wewe uwezo wako ni wa kawaida.
Ndio.
Wewe kazi yako fanya game reading, soma maeneo gani unayaona. Of course wapo makocha wasaidizi, yupo yule kocha ambaye anaangalia tactics ndani ya kiwanja, anaweza kuangalia wapinzani akawa anasema kuna eneo laachwa wazi muda wote, tukienda kusimama pale, mtu mtume mtu anayeingia sabu akasimama ile eneo atafunga sana.
Yeah. Yes.
Azizi kalispoti lile eneo. Wakati center backs wale wawili Abdalaheri Sebo na mwenzake wakiwa na double, of course alikuwa na double na Mudu Kamara, yule mchezaji Mudu Kamara.
Yes. Yeah.
Kuna eneo ambalo ulikuwa unaliona kabisa linabaki likiwa empty kwa sababu wao wanataka wakabe man to man. Huyu akabe Mzize, huyu akabe Dube. Kuna eneo wakawa wanaliacha lina hang hang.
Wazi.
Azizi kalitumia akafunga bao la kichwa.
Yes.
Pasi aliyo receive Azizi ametegemea viungo wao wawili wa ulinzi chini, wamesogea juu kwenda tu kudefend, imeua pasi moja, kabaki kachagua wapi na upeleka mpira kascore.
Yes.
Kwa hiyo Azizi ndo kaja kaleta difference ya mechi.
Yeah.
Kwa sababu wakati mechi timu inaongoza bado ulikuwa unaona nguvu iko sawa. Lakini kaingia kafanya matukio mawili ndani ya dakika hizi.
Mbili.
Dakika ya 74, 4, dakika ya 6 akaua hali ya hewa nzima. Sasa tutacheza kwa kurelax.
Yeah.
Hata Pamba uliwaona sasa wanapiga pasi wamerelax kwa sababu gani sisi? Ukishafungwa magoli kuanzia mawili matatu, kuna namna unaga tena cha kucheza kwa uangalifu.
Matatu, yeah. Ukitazama na dakika zenyewe unaona
Zinakwenda. Kwa hiyo timu zikaanza kucheza zikawa open.
Okay.
Kilichobakia kwa Young Africans ilikuwa ni kufanya game management. Game management ni nini? Hutumii tena nishati kubwa kukimbizana. Unatumia nishati kidogo kukaa kwenye zone, kwenye maeneo tu yale ya kuzuia mpira usiwe na madhara kwenye lango lako, na wewe ikiwa inawezekana ucheze mipira michache ya hatari kwa mpinzani.
Yeah. Yeah.
Ndiyo maana ya usemi wangu huu, wakaingia wachezaji wangapi baada ya Azizi?
Ndio. Wawili.
Waliingia wachezaji ambao wana maintain possession ya timu na sio kuwa na hatari sana.
Yes.
Akaingia Chama Clatous, akaingia Eshua Boy.
Akaingia pia Ushua Boy, Musonda pia.
Msonda aliingia tu kwenda kuhakikisha eneo la juu timu haiwezi ikabaki uchi pale juu, haina mtu ambaye anawapin defenders wa mpinzani. Lakini Chama na Sure Boy lengo lao kubwa timu iendelee kumiliki mpira. Tutapata nafasi za kuscore, itakuja automatically.
Okay.
Kwa by the way, mimi binafsi nimeiona what a game.
Ndio.
Ukipiga na mahesabu namna ambavyo mambo yalikuwa mengi yanazungumzwa nje ya uwanja na harakati za ligi ilipofikia, mimi nimeiona a very tough game ambayo difference ilikuwa inakuja kwa quality.
Okay.
Bao la Boka ni quality, bao la Azizi lile la nje ya box ni quality, bao la Azizi kwa kichwa ni quality.
Ndio.
So moja kati ya vitu ambavyo Minziro watajiuliza, swali aliloulizwa wakati anafanya sabu Miloud kashindwa kulijibu na kuweza kusawazisha walau kwenda moja moja, matokeo yake yameruhusu mabao matatu.
Yes.
So mabao 58 kwa Yanga so far, kiwango cha juu sana.
Ndio. Yes.
Pointi 58 pia, so kwa na 55.
Yeah.
Kwa gap lao na Simba Sports ambao anafuatia ni pointi 7, huku Simba akiwa na viporo viwili, kwa maana huo mchezo wa Coastal ambao anacheza kesho na ule wa Dodoma Jiji, kwa sababu dabi bado itakuwa ni katika kalenda ya kawaida.
Yeah. Yeah, alafu wa Dodoma Jiji.
Kwa hiyo wao walichokifanya sio kuangalia mpinzani wetu tumemwacha ngapi, shinda mechi zako kadri inavyowezekana.
Ni kweli.
Naam.
Bwana Godlisten Muro huyo umepata kumsikia namna ambavyo ameusimulia na kuelezea vizuri kweli kweli kile ambacho na tumaini sisi sote tulikishuhudia kwenye dakika 90 na zile 4 za nyongeza, ambapo wananchi wakaibuka kidedea baada ya kuwachapa Pamba Jiji kwenye uwanja wao wa nyumbani wa CCM Kirumba Mwanza. Kipigo cha mama mkanye mwanao, mazoea sio mazuri, kipigo cha mabao 3-0. Mwalimu Minziro alifanya kila kitu kipindi cha kwanza, lakini kuna nyakati Waswahili husema quality inakwenda kuamua. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukaona baada ya Stephane Aziz Ki kuingia na yeye mguuni mwake Au mwili wake uliamua mabao mawili, kwa sababu ukisema mguuni mwake liko bao ambalo alifunga kwa kichwa Godlisten Muro.
Na ni nadra sana Azizi kufunga kwa kichwa.
Na ndio maana baada ya kufunga lile goli alikaa pembeni na kama Aucho hivi sikosei, alikuwa mwenyewe alikuwa anashangaa namna ambavyo mpaka alikuwa anarudia jinsi ambavyo alifunga lile goli.
Mambo yamekuwa mazuri ya.
Bwana sawa, Godlisten Muro amemaliza hivyo na mimi sina la ziada. Nyuma ya kamera yuko Odo Nulu, itosha kusema waila lika maasalam.